Mara ya kwanza Mama Dangote amefunguka kuhusiana na issue ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Mange Kimambi, pia kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na gari jipya kabisa la mtu mzima Diamond Platnumz. Mwisho siku bana, mbanga zimekuwa ni nyingi baada ya Mama Dangote kuingilia kati kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii, na sakata hili bana limekuwa ni miongoni mwa sakata ambalo limejumuisha watu wengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na kelele zimekuwa ni mingi sana, na lakini pia wakurungo mbalimbali wakajaribu pia kujaji kulingana na kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Upande wa pili bana, Mange Kimambi alisikika akizungumza mambo mengi sana kusema kwamba gari ambalo amelinunua mtu mzima Diamond Platnumz, anazungumzia gari la Cadillac Escalade, ni kwamba gari la kawaida kinoma noma, na Diamond kile ambacho alikuwa anakipigania kelele kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba haihitajiki kutumia nguvu nyingi sana kwa sababu gari ni la kawaida kinoma noma. Lakini mwisho wa siku bana, kile ambacho kilikuwa kinaendelea watu wakasema kwamba ni wivu ambao anao Mange Kimambi kuhusiana kile ambacho kinaendelea baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Diamond ameanika gari lake hilo jipya kabisa la kifahari. Mbanga ni nyingi sana mjini kulingana na kile ambacho kinaendelea, na mwisho wa siku bana, siku zote wanasemaga kwamba damu nzito kuliko maji, na siku zote bana uchungu wa mwana anaujua mzazi. Kwa hiyo Mama Dangote bana akaamua kuingilia kile ambacho walikuwa wakizungumza watu wengi sana kulingana na Diamond pale ambapo ameonyesha kabisa amenunua gari jipya kabisa aina ya Cadillac Escalade, nazungumzia kwamba gari la kifahari kinoma noma. Na mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi sana, mbanga zimekuwa nyingi sana mjini. Kuna watu ambao wameleta story kusema kwamba lile container ambalo tuliona kupitia Insta story ya kwake mtu mzima Diamond Platnumz, na lile container bana nasadikika kwamba ni container ambalo ndani yake kulikuwa kuna ilo gari jipya la Cadillac Escalade, na mwisho wa siku bana watu wakasema kwamba lile container lilikuwa Tegeta Nyuki na wala halikuwa na chochote kitu. Na mwisho wa siku mtu ambaye alikuwa amelichukua ile container na kulipeleka kule ambapo alikuwa nalo alikuwepo Diamond Platnumz, ni kwamba alikuwa Aristote. Aristote alichukua ile container akalipeleka mpaka katika maeneo ambayo alikuwa mtu mzima Diamond, na mwisho wa siku mule ndani hakukuwa na chochote kinoma noma. Kwa hiyo zile video za gari zilikuwa ni tofauti na zile video ambazo tuliziona za container. Kwa hiyo hapo bana watu wakasema kwamba Diamond ametupiga changa kupitia mitandao ya kijamii, na kile ambacho alikuwa amekionyesha ni kwamba kitu cha uongo kabisa, hana uwezo wa kununua hilo gari. Na mbanga zimekuwa sana nyingi sana mjini kulingana na kile ambacho kinaendelea. Lakini pia nikukumbushe kwamba miongoni pia mwa kitu ambacho watu wameona kama Diamond ni mtu ambaye kila siku huaga anawadanganya, kuna ile issue ya ndege ambayo ilikuwa imeibua maswali mengi sana, changa lilikuwa ni kubwa sana. Watu wakawa wanasema kwamba issue ya ndege bwana Diamond aweza kanunua ndege yake mwenyewe, anazungumzia kwamba private jet, na mbanga zilikuwa ni nyingi kinoma noma, kila mtu akanazungumza la kwake. Sasa leo bana, Sallam SK kupitia akaunti yake ya Instagram ambaye ni manager wa kwake Diamond Platnumz aliposti video ya kwake Diamond ambayo ameshirikishwa na mtu mzima Mr Flavour, au sio, all the way from Nigeria. Pale chini bana akaweka emoji ya ndege, na mwisho wa siku aliyokuja kucomment pale chini alikuwa ni Joseph Kusaga, na akasema kwamba haiji kirahisi, akasema kwamba hard working, congratulations team nzima, na hiki ndicho ambacho amekiandika. Lakini kile ambacho amesema kwamba ndege kwamba haiwezi ikaja kirahisi, anamaanisha hata ile gari ambalo Diamond anasema kwamba amenunua, labda inawezekana kwamba gari za aina ile haziji kirahisi. Kwa mwisho wa siku imekuwa ni kama ushauri ambao ametoa Joseph Kusaga kusema kwamba timu nzima ya Wasafi ifanye kazi kwa bidii ili kuhakikisha kwamba inafikia ndoto zao, si ndio? Bana, mambo ni mengi sana mjini kwa kile ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii, na mpaka zimekuwa ni nyingi sana, kila mtu amekuwa akizungumza la kwake. Sasa ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Mama Dangote kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku bana, Mama Dangote ameandika kama hivi: kwangu mtasubiri sana mama mheshimiwa. Alafu pale chini akamtagi Dida Shaibu, au sio? Anakwambia usisumbuliwe na wambea na wanafiki wote wanaosubiria kuanguka kwako maishani. Mwamini Mungu, hakika hawatoweza na watasubiri sana. Hiki ndicho ambacho amekiandika Mama Dangote, mama mzazi kabisa wa Diamond Platnumz. Mwisho siku mbanga zimekuwa ni nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii, au sio? Bana, sikiliza vizuri kabisa na kuitazama kupitia KIM Media, na nikwambie kwamba hii ni zaidi ya story. Kwa tunachofanya hapa sasa hivi ni kwamba kuhakikisha kwamba unapata burudani kabisa ya kushade kupitia mastori makali ambayo anafanya vizuri kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Nazungumzia kwamba zile story ambazo zime make headline kupitia mitandao ya kijamii ambazo zimekuwa trending, sina kusogezea Kwenye maganda yake kabisa mpya kabisa, unapata nafasi nzuri kabisa ya kufungua maganda yake alafu unakuwa una enjoy vizuri kabisa. Bali tuna story hii ni Daily Dose ambayo kila siku nahakikisha kwamba inaimarisha afya yako nzuri kabisa kiburudani, unakuwa unaimarika vizuri kabisa. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama MC Otman, ni follow nitakufollow back, lakini pia tufollow kupitia KIM Media tunatumia kama KIM Media 5. Tutakomentisha kile mbona masharti hiyo ambaye kila siku nahakikisha kwamba una like na kucomment chenye sisi tunafanya kila siku kupitia KIM Media, lakini pia asante za kizazi wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una share kwa washikaji zako, na chenye wewe unafanya ni nzuri kwa sababu tumeshakumilikisha since day one kuwa na kwako kabisa. Kwa unachofanya ni mwendelezo mzuri kabisa, hakikisha kwamba tuna show love noma noma katika mwaka huu 2021 kupitia KIM Media. Bana, kila siku tunakwambia kwamba hilo chimbo pekee kabisa ambayo nakusogezea mastori yote makali ambayo anafanya vizuri kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Hasa kila siku sisi tunahakikisha kwamba tunapika ama tuna push unique content, alafu pia tuna push delicious content. Nazungumzia kwamba content fulani hivi za kizazi kabisa za kipekee ambazo hukuwahi kuziona, sisi tunakusogezea pia na kukusogezea pia story fulani hivi tamu kinoma noma ambazo kila siku unaweza kuenjoy pia na kuburudika, kufanya kiu yako ya kuendelea kusikiliza burudani nzuri kabisa ya kutosha kupitia KIM Media inaendelea vizuri kabisa. Asante, till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.